Niger ni nchi ambayo unaweza kupata utamu wa nyama ya kila aina. Pengine upate choma ukiteremshia na suya au kaanga iliyotiwa viungo. Lakini uraibu wa kula nyama nyingi hivi unakuja na hatari zake pia, kwani utumiaji wa nyama kwa wingi unasababisha magonjwa hatari ikiwemo jongo.
Il y a une fièvre forte là qui me dérange.
Huwa napandwa na joto jingi sana, au mara nyingine nahisi maumivu katika maungo
Et encore, il y a encore une douleur intense que je sens au niveau des articulations.
na nashindwa hata kulala.
Et ça m'empêche même des fois de dormir.
Suleiman anaugua maradhi ya jongo inayoambatana na uvimbe unaojulikana kama tofi katika maungio yake.
Au niveau des doigts, au niveau
On the fingers, on the elbow,
de la coude, vous voyez,
you see on the other side,
côté, vous voyez, au niveau des pieds.
on the feet, it's the same thing.
Jongo ni aina ya baridi yabisi inayoambatana na maumivu makali sana. Inasababishwa na mkusanyiko wa chumvi katika maungio na kuzuia kuteleza kwa wepesi kwa tezi na ulainishaji wake. Chumvi hii husababishwa na kukithiri kwa asidi ya uric katika damu, hasa baada ya kusaga chakula kilicho na virutubishi vya purine kwa wingi. Virutubishi vya purine vinapatikana zaidi katika nyama nyekundu, baadhi ya samaki wa baharini kama vile dagaa, sadini, kome na kadhalika.
Vraiment, je suis un grand consommateur de viande rouge à l'époque.
Nakumbuka nilipokuwa kazini tulikula sana nyama.
Parce que
Kila ikifika wakati wa mapumziko tulikwenda kwa bucha na kuandaliwa angalau kilo 1 kwa siku.
lorsque j'étais en service, à la pause, chaque fois à la pause, vous voyez que ça fait comme consommation.
Unaelewa ni inamaanisha nini kula zaidi ya kilo kwa siku?
J'étais vraiment un grand consommateur de viande.
Nilikuwa mlaji mkubwa, lakini sasa naishi na majuto.
Et c'est des séquelles que je vis actuellement.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa ugonjwa huu wa jongo unawaathiri zaidi wanaume kuliko wanawake. Tofauti na imani ya watu wengi, sio wazee pekee wanaoathirika. Mbali na kusababishwa na aina ya vyakula, kuna njia nyingine pia unaweza kupata jongo.
Ça peut être des causes secondaires qui sont en rapport.
Kuna sababu zingine ambazo zinaleta jongo na mara nyingi zinahusika na magonjwa mengine ya damu kama kansa, na pia dawa zinazotumiwa kutibu magonjwa hayo zinaweza pia kusababisha dalili hizi za jongo.
Ce qu'on appelle les causes
Pia unaweza kupata kupitia kwa dawa za kutibu maradhi kama kifua kikuu au maradhi ya moyo.
molécules qu'on utilise dans la tuberculose ou
Lakini pia utumiaji wa muda mrefu wa dawa ya aspirini unaweza kukuletea tatizo hilo.
au long cours de l'aspirine à faible dose.
Dr. Alassane Amadou ndiye daktari anayemtibu Suleimani.
Donc là, on est en phase de
Tazama hapa, tunahitaji kubadilisha bendeji mara kwa mara. Kama unavyoona, hiki ni kidonda cha kawaida. Tunaweza kuona pia tishu zilizojikusanya pamoja na chumvi chumvi. Hapo mwanzoni kulikuwa na shimo hapa. Sasa tunabadilisha hii bendeji. Hizi ni dalili ambazo si kawaida kuona. Mara nyingi taswira tunayoizoea ya jongo ni mtu kuja na maumivu makali katika maungio na katika kidole kikubwa cha mguu ambacho huwa kinavimba, kinakuwa kikubwa zaidi, lakini hurudi sawa baada ya kama siku 3 hivi.
mais qui se résorbe dans les 3 jours qui suivent.
Wataalamu hawa wanasema wameona ongezeko kubwa la visa vya jongo nchini Niger.
C'est plutôt une tendance à la hausse. Bon, il n'y a pas de prévalence nationale
Ndiyo, kuna ongezeko la watu wanaougua. Hakuna data za kitaifa au utafiti kamili, lakini kutokana na visa vya wagonjwa wanaokuja kwetu kila siku, tunaweza kukisia huenda imefikia 2% ya watu hapa.
se trouvait en Europe autour de 0,58%.
Daktari Alassane anasema kuwa jongo sio ugonjwa unaosababisha kifo.
La goutte peut se soigner, on peut guérir de la
Jongo inaweza kutibiwa. Kwanza kabisa ni rahisi iwapo utafuatilia maagizo ya chakula na dawa inavyotakiwa. Kama ugonjwa wenyewe umesababishwa na kutumia dawa fulani na imethibitishwa, basi unaweza kusitisha utumiaji wake.
secondaire et que la cause a été identifiée, il suffirait tout simplement
Lakini katika kisa kilichozidi sana, unatakiwa matibabu ya muda mrefu na kuwa makini katika chakula kila mara.
qui doit être bien suivi. Après donc la prise en charge de la phase aiguë, nous avons un traitement donc de
Baada ya kutibu ile dharura, baadaye tunafuatiliwa kwa tiba ya kutunza tu vidonda. Pia huwa wakati mwingine tunatumia dawa maalum ambazo hazipatikani kwa urahisi.
molécules Qu'on utilise, mais qui ne sont pas à la portée du citoyen moyen.
Tofauti kubwa imeibuka katika kutoa tiba hii kwa wagonjwa. Mfano, kama mfanyikazi wa serikali aliyestaafu, Suleimani hana bima ya afya na matibabu ya ugonjwa huu yamekuwa magumu sana kwake.
Vu vraiment l'effort qu'il faut mettre dans le traitement, j'étais obligé de vendre certains même de mes biens.
Katika kujaribu kujikimu gharama ya matibabu, nililazimika kuuza baadhi ya vitu vyangu.
J'ai vendu ma voiture, j'ai vendu même une maison même, parce que j'ai une deuxième maison, je l'ai vendue.
Nimeuza gari langu, nilikuwa na nyumba mbili, nimeuza moja, lakini bado niko katika awamu ya kwanza ya matibabu.
Vous voyez? Et tout ça là, je suis toujours au point de départ.
Matumaini yake sasa anaweza kudhibiti ugonjwa wake kupitia chakula bora.
Une personne qui souffre de la goutte, ici au Niger, on conseille beaucoup plus à la personne d'éviter de manger donc de la viande. Quand on dit de la viande, ce n'est pas que la viande rouge, y compris les abats. Il y a notre fameux viande boucanée qu'on appelle le kilchi également, doit être des aliments à éviter. Le haricot, les choux sont également des aliments qu'il faut éviter pour ne pas augmenter la production de l'acide urique au niveau de l'organisme. Donc on conseille beaucoup plus à la personne la consommation des céréales, hein, mais également d'autres légumes autres que les choux, ainsi que donc des aliments à base de fruits.
Mbali na tiba, hii pia inasaidia sana kuzuia ugonjwa huo. Ina maana uepuke utumiaji wa vyakula vyenye purine kwa wingi.